Mfumo huu unaanza na Gole akisherehekea na wafanyakazi wa kampuni yake baada ya mafanikio ya mradi wao wa hivi karibuni wa ukuzaji wa roboti. Anamwambia rafiki yake Hanyi kwamba anahitaji kuondoka sasa ili kuchagua mwimbaji ambaye ataigiza katika matukio ya moja kwa moja ya kampuni yao. Katika tukio linalofuata, mhusika mkuu Hao Yong anaonekana akivaa nguo za ujasiri na vipodozi vingi, akiwa njiani kwenda kwenye mashindano ya kuimba yaliyofanywa na kampuni ili kuchagua mwigizaji. Anaingia katika gari la Gole akifikiri ni dereva aliyemwagiza. Anamwambia si dereva, kwa hivyo anakimbia kupata teksi, lakini mtu mwingine anaitwaa. Anarudi kwa Gole na kumwomba amchukue haraka, hataki kuchelewa. Gole anapogundua waenda mahali pamoja, anakubali kumwendesha. Haoleong anaona anachukua njia tofauti na anaogopa kidogo, lakini anaeleza kwamba msongamano ni mbaya na anatumia njia ya mkato. Wanapofikia, Haoleong anashukuru Gole haraka na kukimbia. Hatua chache baadaye anakaribia kuanguka na Gole anamsikia. Haoleong anamtazama uso wake mzuri kwa muda mfupi kabla ya kujilazimisha kwenda ili asichelwe. Anaanza kuimba moja kwa moja mbele ya hadhira akiwa amevaa barakoa. Gole anapotazama mashindano, anahisi kama amekwisha muona msichana huyu hapo awali. Anapovua barakoa, anagundu ni msichana huyu huyu. Kabla ya Gole kutoa kura yake, anapokea simu muhimu na anaamua kuondoka haraka. Hanyi hana chaguo la kutoa kura badala ya Gole na anachagua Haoliang kama mshindi wa mashindano. Baada ya Haoliang kuondoka jukwaani, wasichana wengine wanaanza kuzungumza, wakisema ameshinda kwa bahati tu kwa sababu Guli aliondoka. Haoliang anawaambia wajaribu kushinda kwa bahati pia kama wanaweza. Muda kidogo baadaye, Guli anarudi na wasichana wote wanaanza kumtazama na kujaribu kumvutia, lakini hakuangalia yeyote. Anapoenda ofisini na rafiki yake anamuuliza kwa nini hakukupa WeChat yake kwa yeyote wa wasichana, akisema atabaki mjane milele kama ataendelea hivi. Lakini Guli anasema wote ni wabandia na wanavaa vipodozi vingi na havutiwi na aina hiyo. Njiani anapoondoka, anakutana na Haoliang tena. Anamuuliza WeChat yake kwa shauku. Na Guli anafikiri anajaribu kumvutia, kwa hivyo anakataa. Lakini anamwambia anataka tu kumlipa safari. Guli anasita, lakini Hanyi anamhimiza ampe nafasi kwa sababu anaonekana mkweli. Kwa hivyo Guli anarudi kwake na kumpa WeChat yake. Haoliang anapofikia nyumbani, anamtumia ujumbe Guli mara moja na kumuuliza kama yupo macho. Anapojibu, anasema anataka kumpa pesa, lakini anakataa. Kwa hivyo anaamua kumwimbia wimbo. Guli anapomwambia ana sauti nzuri, Haoliang anajisikia furaha sana. Haoliang anamwambia shangazi yake kidogo baadaye kwamba amekutana na kijana mzuri sana leo, lakini shangazi yake anamwambia bado ni mdogo na anapaswa kujikita katika masomo yake ya chuo kikuu. Hata hivyo, Haoliang tayari amependa Guli. Asubuhi iliyofuata anapoamka, anafurahi na kumwambia shangazi yake kwamba atamtumia ujumbe. Lakini shangazi yake anamwambia tayari amemfuta. Kisha tunaona kumbuka za usiku uliopita, ambapo Gole alikuwa akizungumza na Hanyi na kumwambia kwamba Haoliang alitumia pesa tu kama kisingizio cha kuendelea kuwasiliana naye, kwa hivyo aliamua kumfuta. Tukiwa na shangazi ya Haoliang, anamshauri afunue utambulisho wake wa kweli anapoimba kwa sababu kama watu watajua baadaye ni nani, atakuwa katika hali ya aibu na marafiki zake. Lakini Haoliang anasema kwamba mradi bado ni mwanafunzi, hawezi kuwaruhusu watu wajue ni mdogo kiasi gani au watamdhihaki. Haoliang anaenda chuo kikuu na hapo rafiki yake Zui anamuomba ajifanye ni mpenzi wake mbele ya msichana ambaye amekwisha mkiri mapenzi yake. Baada ya msichana kuondoka, Haoliang anamwambia Zui aache kumvuruga katika masuala yake ya kibinafsi tangu sasa. Katika tukio linalofuata, Haoliang anaonekana akiwasilisha ombi lake la kufanya kazi katika kampuni ile ile ambapo anaimba moja kwa moja, lakini tu kwa kazi ya mchana ya mafunzo, ili mama yake asishuku anafanya kazi kama mwimbaji. Anatumai hawezi kumpata meneja Gole ili asimtambue. Lakini mara tu anapoingilia kampuni, anamwona Gole mbele yake. Anachukua kahawa kutoka mkononi mwake, akifikiri ni msichana wa utoaji. Lakini Gole anaponywa kojoa, anagundu kahawa haina sukari. Anamtazama na kumwona msanii wa kweli wa utoaji karibu, kwa hivyo anamuuliza ni nani. Haoliang anamwambia ni mfunzi mpya, lakini mara moja anamwambia aondoke, akisema haruhusu wasichana kufanya kazi katika idara ya upangaji na maendeleo. Hanyi, hata hivyo, anamuomba ampe nafasi. Baadaye Haoliang anapoenda chini kwenye garajini, anamkuta mvulana amefungwa ndani ya gari na kila mtu anajaribu kumtoa bila mafanikio. Guli anafika pia na anapendekeza kuvunja kioo, lakini Haoliang anamwambia hiyo itamuumiza mvulana. Anamkumbusha kwamba kwa kuwa anafanya kazi katika teknolojia, lazima kuwe na suluhisho lingine. Guli anamwambia kwamba kama mtu atawasiliana na mfumo wa gari, huweza kufunguka. Haoliang anajikinga kadri awezavyo na kuomba gari lifungue paa. Inafanya kazi na anaruka ndani haraka, akimtuliza mvulana kwa kumwambia kwamba mama yake anacheza mchezo wa kujificha naye. Mama anaporejea, anamshukuru Haoliang kwa sababu mvulana hakuogopa hata kidogo. Haoliang anarudi kwenye mahojiano yake na Goli anaamua kumpa nafasi. Hanyi anampigia siri karatasi iliyo na jibu la moja ya maswali.
Baada ya maswali machache, Haoliang anaulizwa jinsi angekavyo amfariji mtu aliyempoteza mtu aliyempenda. Haoliang anakataa kusoma kutoka kwenye karatasi ya Hanyi. Anasema hakuna kitu anachoweza kufanya kweli kweli isipokuwa kukaa kando ya mtu huyo, kwa sababu hata maneno hayatasaidia. Kinachohitajika na mtu ni kujisikia kwamba hayuko peke yake. Guli anaposikia hili, anasonga na anaamua kumwajiri Haoliang rasmi katika kampuni. Jioni, Haoliang anajificha kama mwimbaji na aenda kampuni kufanya kazi yake ya uongozaji. Lakini anasikia kengele ya moto, sehemu ya zoezi la uhamiaji wa haraka. Kutoka mbali, anamwona Guli akija na akiogopa aweza kumtambua, anaamua haraka kuchukua lifti. Guli anamfuata na kumkaripia, akimwambia anapaswa kuchukua ngazi wakati wa zoezi la moto badala ya kutumia lifti. Lakini kinachomhusu zaidi Haoliang wakati huo ni kwamba hakumtambua. Siku iliyofuata, mmoja wa wafanyakazi wa Haoliang anaona kesi yake ya AirPods na anaomba kubadilishana na kitu kingine, lakini anasema anaipenda na hawezi kuipa. Kisha mfanyakazi mwingine anamwambia wanapanga chakula cha jioni kumhongera kwa kuwa ni msichana pekee aliyekubaliwa katika idara. Haoliang anauliza aina gani ya chakula Goli anapenda, na mmoja wa wajana anadanganya na kumwambia Goli anapenda chakula kikali. Mgahawani, Haoliang anashangaa Goli asipokula hata kimoja cha vyakula vikali alivyoagiza. Anajuta kuagiza chakula kikali tu. Kidogo baadaye, Goli anasimama kuondoka. Haoliang anauliza nini kimeharibika, na Hanyi anamwambia kwamba Goli hakula chakula kikali kamwe. Haoliang anamkaripia mfanyakazi aliyedanganya, lakini anamwambia ni kosa lake kwa kutompa kesi ya AirPods. Anamkimbilia Gole, anaomba msamaha na anaeleza kwamba mfanyakazi wake alimdanganya. Anatoa kwenda mahali pengine naye, lakini anakataa. Kwa hivyo anamnunulia juisi na kumwomba aikubali kama ombi la msamaha. Anaitwaa na kumwambia amjulishe kama yeyote wa wafanyakazi wake akimnyanyasa. Hivi karibuni baadaye, Haoliang anarudi kampuni na kubadilika hadi utambulisho wake mwingine. Anapoondoka, anamwona Gole ameketi na kunywa juisi aliyompa. Anamkaribia akishika juisi ile ile na anajaribu kuanza mazungumzo. Hata hivyo, Guli, akifikiri ni mwimbaji tu na si mfanyakazi wake Haoliang, anazungumza naye kwa namna ya kiburi, akimwambia amwache peke yake kwa sababu si aina yake. Siku iliyofuata, Haoliang anafika kazi kuchelewa kwa sababu alikaa akiimba hadi usiku wa manane. Anajikuta katika mkutano ambapo meneja anamkaripia kwa kuwa mzembe. Mwishoni mwa siku, Haoliang anaenda bafuni kubadilika, lakini anamkuta mfanyakazi wake huko, anamwambia atamgoja, lakini Haoliang anaomba msamaha, akisema tumbo lake limeumwa na atakuja kidogo. Jim anaondoka na anakutana na Guli, akimwambia ampe Haoliang nafuu kwa sababu amekuwa na maumivu ya tumbo kwa siku kadhaa na amekuwa akienda bafuni mara kwa mara. Guli anaenda bafuni kumkagua Haoliang, lakini anamkuta mwimbaji akitoka badala yake. Haoliang anajaribu kumkaribia, akijaribu mara kwa mara kutia kitambaa katika mfuko wake, akitumai kupata umakini wake. Guli, hata hivyo, anamkabidhi, anakausha mikono yake na kitambaa na kuiweka katika mfuko wake. Guli anaporejea ofisini, anatoa kitambaa na kukiweka kwenye dawati. Hanyi anakirudisha na kutambua kina kiungo cha matangazo ya moja kwa moja ambacho Haoliang anatumia kwa maonyesho yake. Anafungua kiungo na Haoliang anaona mtu anawacha maoni mengi. Anafikiri ni Guli na anaomba kumuongeza, furaha kuunganika naye. Hajui kwamba ni Hanyi anataho kwa Eli anayewasiliana naye. Siku iliyofuata kampuni, Haoliang anapokea simu kutoka kwa Zui, ambaye anamwambia kwamba mahudhurio yake katika hotuba yamekuwa mabaya na ujuzi wake wa hisabati ni mbaya sana. Anamwonya kwamba kama hataboresha kabla ya mtihani ujao, atakuwa katika shida kubwa. Haoliang hana habari kwamba mfanyakazi ambaye amekuwa akimnyanyasa alisikia mazungumzo yote na kujua bado ni mwanafunzi. Haoliang anamuomba aliye kimya na asimwambie mtu yeyote, akitoa kufanya chochote anachokitaka kampuni kwa kubadilishana. Dalimu anakubali, lakini Haoliang anasiswa kwamba amsaidie kusoma, ambayo pia anakubali. Tangu siku hiyo, Haoliang anatumia muda mwingi na mfanyakazi wake, na Guli anaona hili mara kadhaa. Anaanza kujisikia wivu, asielewi kikamilifu udugu wa uhusiano wao. Siku iliyofuata, Guli anaamua kununua vikombe vya joto kwa Haoliang na wafanyakazi wote, akijua amekuwa na matatizo ya tumbo. Msimamizi wake anamwambia ni zawadi kutoka kwa Guli ili kuwahimiza wote. Hata hivyo, mfanyakazi wa Haoliang anaona kikombe chake kinaonekana sawa kabisa na chake, na uvumi unaanza kuenea miongoni mwa wafanyakazi kuhusu uhusiano unawezekana kati yao. Mfanyakazi anakeukwa na kumburuga Haoliang kando, akimwambia wanahitaji kufafanua kutoelewana na wafanyakazi wao kabla ya mambo kuwa mabaya zaidi. Haoliang anamuomba asishiriki siri yake, akiogopa aweza kufukuzwa na kuahidi kumpa kesi ya AirPods aliyotaka. Anamkumbatia kwa furaha, akimshukuru. Wote hawatambui kwamba Gole na Hanyi walishuhudia tukio lote. Hanyi anamwambia Gole kwamba Haoliang na mfanyakazi wake wamekuwa pamoja kwa muda. Jioni, akiwa katika hali yake ya mwimbaji, Haoliang anakabali ujumbe kutoka kwa Gole, akimwambia kwamba alimnunulia kikombe cha joto kwa kuwa anazingatiwa kama mfanyakazi wa kampuni ingawa anafanya kazi kama mwimbaji.
Haoliang ana furaha kubwa, hasa baada ya kupokea zawadi ile ile kutoka kwa mtu ambaye anamupenda mara mbili. Anamtumia ujumbe kutoka kwa akaunti yake ya mwimbaji kumshukuru kwa kile alichofanya. Gole anamwalika chakula cha jioni siku inayofuata, na yeye ana furaha kubwa. Hata hivyo, shangazi yake anamshawishi asahau mambo haya yote na azingatia masomo yake kwa sababu Gole atamwacha atakapogundua utambulisho wake wa kweli. Haoliang anajaribu kupuuza maneno ya shangazi yake na kuzingatia furaha yake tu. Wakati huo huo, Hanyi anamwambia Guli kwamba ameandaa mkutano na mwimbaji ambaye Guli anapendelea, lakini Guli anakataa kwenda, akimwambia Hanyi kwamba ni mtatizo wake mwenyewe na lazima ajitatue. Siku inayofuata, alipokuwa njiani kwenda kukutana na Guli, Haoliang anapokea ujumbe kutoka kwa Zui, akisema kwamba mwalimu wao wa hesabu anasisitiza kumweka shidani kama hatahudhuria hotuba ya leo. Haoliang anamwomba shangazi yake aende kukutana na Guli kwa niaba yake. Hata hivyo, alipofika kampuni, anaamua kumwachia Guli zawadi ndogo kabla ya kuondoka, kukushangaa kumkuta tayari yupo ndani. Haoliang anamuuliza kwa nini hakwenda msituni kama walivyokubaliana. Guli anamwambia kwamba ilikuwa rafiki yake ambaye alikuwa akizungumza naye wakati wote na kwamba alikuwa anafanya utani tu. Haoliang anamwambia kwamba hajali kile rafiki yake alichofanya. Haoliang akihisi mnyonge, anamuuliza Guli moja kwa moja maoni yake kumhusu. Bila kusita, Guli anamwambia kwamba ni wabandia, anavaa vipodozi vingi mno na anavaa nguo ambazo hazimfai. Anaongeza kwamba hapendi afanye maonyesho ya moja kwa moja. Hii inamfanya Haoliang ahisi amevunjika, lakini anamwambia anaweza kukubali ukosoaji wake kuhusu mwonekano wake, lakini hatakubali amdharau wimbo wake kwa sababu ndio kitu pekee kilichomokoa maisha yake alipokuwa anazama katika huzuni na ukata wa tamaa. Baada ya kusema hivi, anamwachia zawadi ndogo na kuondoka. Guli anapoifungua, anakuta ni chakula kile kile walichokuwa nacho msituni hapo awali, lakini sicho kali wakati huu. Siku inayofuata, Haoliang anaenda kampuni na kurudisha Hanyi kikombe cha kuhifadhi joto. Guli anachanganyikiwa na tabia yake na haelewa kwa nini amelalamika. Wanapoanza mkutano, Guli anamkabili kwa ubaridi mwenzake aliyekuwa akimdhulumu, akidhani angeweza kumwambia kitu kumsibu. Haoliang anajaribu kumlinda mwenzake mbele ya Guli, lakini mwenzake anampigia kelele, akimwambia asijihusishe na mambo yasiyomhusu. Mwishowe wanagombana na Gole anawaambia watenganishe maisha yao ya kibinafsi na kazi. Wanapoondoka mkutanoni, mwenzake wa kidhuluma anampigia kelele Haoliang, akimwambia arekebishe hali haraka kwa sababu yeye ndiye amesababisha. Haoliang anaingia ofisini na anajaribu kueleza hali kwa Guli. Guli anamuita mwenzake na kumwomba asikane hisia zake kwa Haoliang. Hata hivyo, mwenzake akiwa amechoka na hali nzima, hatimaye anamwambia Guli ukweli kwamba Haoliang ni mwanafunzi na ana shida na hesabu na kwamba alilazimika kuifanya siri. Haoliang anategemea Guli amfukuze, lakini badala yake, Guli anamkaribia mwenzake na kumwambia asimshushe mwenzake hivyo. Anamwomba aombe msamaha kwa Haoliang na kuahidi kwamba watamsaidia kushinda matatizo yake. Baada ya hapo, wafanyakazi wote walijaribu kumsaidia Haoliang na kumwelezea matatizo ya hesabu, lakini alikuwa mbaya sana katika kuelewa hisabati. Guli alipojaribu kumfundisha mwenyewe, Haoliang alikumbuka kile alichosema kuhusu utu wake mwingine na akahuzunika. Aliamua kumwacha, lakini akamzuia na kuanza kumwelezea matatizo. Njiani kwenda nje, akiwa ameshika karatasi, Haoliang alijikwaa na kuanguka, huku Goli akimkaribia na kumsaidia kusimama. Kisha akamtolea kumsindikiza nyumbani. Ingawa bado alikuwa na hasira na alitaka kukataa, alikubali kwa uchungu kwa sababu alishinikiza. Wakati wa safari, alimwambia kwamba ataendelea kumsaidia hadi ataboresha kwa sababu alikuwa mjanja kuliko alivyodhani. Siku inayofuata, Guli aliendelea kumfundisha na kwa wakati, Haoliang aliweza kutatua matatizo peke yake, akiwaacha wafanyakazi wote wakishangazwa na ujuzi wake. Siku inayofuata, kila mtu alikuwa na kazi za ziada, hivyo waliamua kubaki usiku ofisini. Haoliang alianza kuwa na wasiwasi kwa sababu alitaka kubadilisha nguo za mwimbaji, hivyo alikwenda chooni bila mtu yeyote kumuona. Aliingia, lakini alipotoka, alimkuta Gole amesimama hapo. Alikuwa amemwona akiingia chooni. Gole alimwambia kwamba alikuwa na furaha kumkutana naye na kuomba msamaha kwa jinsi alivyozungumza naye mara ya mwisho, akipunguza kazi yake, ingawa alikuwa akifanyia kazi kampuni yake. Gole alimwomba aingie chooni kumharakisha Haoliang, hivyo aliingia na kufanya kama anazungumza naye. Kisha akatoka na kumwambia Gole kwamba mfanyakazi alikuwa na maumivu ya tumbo na bado anahitaji muda. Gole akaondoka na Haoliang pia akaondoka. Baada ya kumaliza kazi, alichukua baiskeli yake nje na alipokuwa anapanda, alipokea ujumbe kutoka kwa Gole kwenye akaunti yake ya kawaida akiuliza kwa nini hakutoka chooni bado. Haoliang aliomba msamaha, akisema alikuwa na maumivu ya tumbo na akaondoka haraka. Gole akajibu akimwambia achukue likizo siku inayofuata kama alikuwa mgonjwa hivyo. Pia akaashiria kwamba alikuwa anaanza kumpenda. Siku inayofuata, Hanyi alikwenda kwa Haoliang na kuuliza jinsi Guli alikubaliana kumwajiri katika idara kwa sababu hakuwahi kuajiri msichana yeyote hapo awali.
Aliashiria kwamba labda Guli alimpenda, lakini Haoliang alimwambia kwamba alikuwa msichana mkazi na ni bidii yake iliyomfanya Guli amkubali katika idara. Baada ya muda mfupi, Guli alifika na kuanza kumfundisha Haoliang hesabu tena. Wakati alionekana kuwa katika mkangilio mkuu kwenye masomo yake, Haoliang alikuwa hasa akifikiria jinsi ya kumwomba Guli wale chakula cha mchana pamoja kama njia ya kumshukuru kwa kumsaidia na masomo yake. Hivi karibuni alipokea ujumbe wa uthibitisho kutoka kwa mkahawa kuhusu mahifadhi yake na aliamua kukusanya ujasiri na kumwalika Goli chakula cha mchana kama shukrani. Ingawa alidhani angeweza kukataa, alikubali mara moja. Walipofika mkahawani, waligundua ilikuwa siku ya wapendanao. Mhudumu alimwambia kwamba ili ale, Goli alilazimika kumfunga Haoliang nywele jinsi alivyopenda zaidi. Wote wawili wakaanza kuwa na wasiwasi, lakini Goli, akiwa na njaa, alikataa kufuta mahifadhi na kumfunga Haoliang nywele. Ingawa ilikuwa kidogo chafu, Haoliang alikuwa na furaha nazo. Baada ya muda, mhudumu alimjia na kumwambia kwamba kama angepakia picha ya mkahawa kwenye WeChat yake na kupata upendo 100, wangempa sahani maalum ya kuku wa pilipili wa mkahawa. Haoliang alikuwa na msisimko mwanzoni, lakini akakumbuka kwamba Guli hakupenda chakula cha pilipili, hivyo aliamua asifanye hivyo na akaenda chooni. Hata hivyo, Guli alichukua picha na kuipakia kwenye WeChat yake, akiwaomba watu wamsaidie kufikia upendo 100. Hanyi alipoona chapisho, haraka alimtumia ujumbe Guli, akiuliza alikuwa anafanya nini, lakini Guli alimwambia asijihusishe na mambo yasiyokuwa yake. Haoliang aliporudi kutoka chooni, alikuta chapisho hilo kwa kweli limepokea upendo 100 na alipewa sahani ya kuku wa pilipili. Alikuwa na furaha, lakini Guli aliomba msamaha kwa kutoweza kumfunga nywele vizuri. Akatabasamu na kumwambia alipenda jinsi zilivyokuwa tu. Haoliang aliporudi kazini, alipanda dari kuweka vipodozi, lakini akasikia miguu ya mtu ikija, hivyo akaficha haraka. Haoliang anasikia Hanyi akizungumza na mmoja wa wenzao kuhusu chapisho Goli alichoshiriki, na Hanyi anaashiria kwamba alifanya hivyo kwa ajili ya Haoliang. Mwenzake anamwambia Hanyi kwamba ni dhahiri Goli ana mapenzi makubwa na Haoliang, na Hanyi anakubaliana. Haoliang anahisi furaha baada ya kusikia hili kwa sababu hakuwahi kudhani Goli angeanguka kwa utu wake rahisi, hasa kwa sababu hata havavali vipodozi vingi kama vile wanaume wengi wanavyopendelea wasichana wazuri. Alipofika nyumbani, rafiki yake alianza kumpa ushauri wa jinsi ya kuvutia umakini wa Goli. Siku inayofuata, alikwenda kampuni akiwa na nia ya kujifanya ni mtamu na mnyonge mbele yake. Alipomwona akiingia mlangoni, alijaribu kujifanya angeanguka ili amkamatashe kama katika filamu. Hata hivyo, ilikuwa askari wa usalama aliyemkamata badala yake. Alimwambia alikuwa mpya kazini na amekuwa akimwona akizunguka kampuni kwa muda na kuomba kuona kibali chake cha kazi ambacho Haoliang alimpa. Baada ya kuingia kampuni, Haoliang alimtolea Guli peremende ya karanga. Mwanzoni alihesitate kuichukua, lakini kisha akaikubali na kuila. Akahisi furaha. Hata hivyo, siku inayofuata aligundua kwamba Gole hakuhudhuria kazini. Hanyi alimwambia kwamba Gole alichukuliwa hospitalini jana kwa sababu alikula karanga na ana mzio nazo. Uso wa Haoliang ukaonyesha dalili za kujuta, na Hanyi pamoja na wenzao wakamwangalia kwa shaka. Alimwambia kwamba lazima alikuwa ndiye aliyemfanya Gole ale karanga kwa sababu hangeziula kutoka kwa mtu mwingine ila yeye. Hanyi anampa Haoliang faili na kumwomba azipeleke kwa nyumba ya Gole kwa sababu anahisi uchovu na anapumzika. Anampa nambari ya kuingia nyumbani. Hata hivyo, Haoliang alipofika nyumba ya Gole, anagundua amesahau nambari. Baada ya majaribio kadhaa ya kuingia, mama mfanyakazi anamuona na kumshtaki kuwa mwizi. Haoliang anasisitiza kwamba ni mfanyakazi wa Gole. Gole, baada ya kusikia ghasia, anatoka nje ya nyumba na kumruhusu aingie. Anamshukuru kwa msaada wake na kuomba msamaha kwa usumbufu, kisha anampa faili. Anapojaribu kuondoka, anagundua mlango umefungwa kwa sababu ya majaribio yake ya awali ya kuufungua. Goli anamtuliza kwamba atapata ufunguo wa hifadhi kutoka ofisini, lakini baada ya kutafuta hawezi kuupata. Anamwambia watalazimika kusubiri kufuli irejee na kumwomba aketi huku yeye akimtayarishia kitu. Baada ya muda mfupi, Haoliang anahisi haja ya kwenda chooni lakini anahisi aibu kuomba. Hatimaye anamwambia Goli anaenda chooni na kuona vipodozi vya ngozi ambacho vinamfanya ajaulize kama anaishi na msichana. Anapooka anamkuta Goli amelala na anamfunika blanketi huku akimtazama. Hivi karibuni Haoliang anasikia majaribio ya kufungua mlango ambao yanamfanya awe na wasiwasi, lakini Guli anamshika na kumfunga mdomo akisema kwa sauti kubwa kwa Hanyi kwamba kufuli ya mlango imevunjika. Hanyi anadhani Guli ana msichana pamoja naye ndani na anamwambia atarudi baadaye. Hata hivyo, anabadilisha akili yake na kusema hatakaa nyumbani usiku huu. Haoliang anahisi nafuu kujua kwamba Hanyi ndiye anayeishi na Guli. Hivi karibuni Haoliang akapata njaa na Guli akaamua kumpikia mwenyewe. Wakati walikuwa wamekaa kula, wote wawili walipokea simu wakati huo huo. Mfanyakazi wa hoteli alimjulisha Gole kwamba tatizo la mlango halingekuwa limetatuliwa kwa masaa mengine 24.
Gole akamwangalia Haoliang na kuuliza kama alikuwa na tatizo, lakini Haoliang, ambaye alikuwa akizungumza na mwenzake, aliambiwa ana haja ya kwenda moja kwa moja haraka. Kwa kweli alikuwa na tatizo. Haoliang aliamua kwenda chooni kuimba, lakini Gole alisikia sauti kutoka ndani. Alijaribu kuficha, lakini kwa shida akaficha hali. Wafuasi wake wakawa na shaka kwa sababu alikuwa akiimba bila kuonyesha uso wake, lakini Haoliang alikataa kuonekana kamerini. Akihisi wasiwasi, Haoliang akajilowanisha kwa bahati mbaya, na baada ya dakika chache akatoka chooni akiwa amevaa pajama za Gole ambazo alikuwa ameazima. Gole alikuwa katika mshtuko alipomwona hivyo, na moyo wake ukaanza kupiga kwa kasi. Haoliang alimkaribia ili kupima joto lake, lakini akamshika mkono kumukataza. Kisha akaenda kuchukua kinywaji, lakini Haoliang alimfuata, jambo ambalo lilimfanya awe na wasiwasi zaidi. Baada ya muda, Gole alipendekeza kwamba Haoliang alale kitandani na yeye angalala chumbani kwake kwa sababu angeweza kulala tu kitandani chake mwenyewe. Ukweli ni kwamba aliogopa kwamba ikiwa wote wangalala sebuleni, angekuwa akiingia na kutoka bafuni, jambo ambalo lingeongeza tu udhiki wake. Kwa hiyo, aliamua kuchukua chumba mwenyewe. Wakati Haoliang alikuwa akiweka kengele ya kuamka kabla ya Guli na kurekebisha mwonekano wake, siku iliyofuata aliamka kuchelewa, lakini akagundua kwamba Guli alikuwa bado amelala. Haraka alikimbia jikoni na kuchukua vijiko viwili kuweka machoni mwake kupunguza uvimbe. Hata hivyo, Guli alimshangaza kwa kufungua mlango wa mbele baada ya kurudi kutoka mazoezi yake, akimkamata katika hali hii ya kichekesho. Haoliang alimuuliza kama alikuwa ametoka mapema na akamwambia kwamba hakutaka kumwamsha alipomwona amelala. Haoliang alishtuka alipotambua kwamba alimuona na kuuliza kama alikuwa amefanya kitu cha kutiliwa shaka. Gole alimdhihaki akisema kwamba alikuwa akikoroma na kuzungumza upuuzi, akimuita afisa mbaya kabisa aliyewahi kuwa naye. Haoliang alishangaa na kumwambia hakuwahi kumwona hivyo. Gole akitambua huzuni yake, alimtuliza akisema alikuwa tu anajaribu kufanya utani na hakuna kama hicho kilichotokea. Walipofika kampuni, Hanyi alimwona Guli akimtazama Haoliang bila kuacha. Alimkaribia na kusema, nilijua unamupenda, lakini Guli alijibu kwamba hakuwa na hakika kama anamupenda, hasa kwa vile alikuwa mkubwa wake wa miaka 10. Hanyi alimwambia kwamba umri haukuwa na maana wakati wa upendo. Hivi karibuni, Guli aliketi na Haoliang kumfundisha zaidi, na wakati alikuwa ametatizika kabisa, akimfikiri, Guli aliona anapoteza tarakimu. Alimwambia kwamba kama angeweza kutatua matatizo kwa usahihi, angempa tuzo yoyote aliyotaka. Haoliang alifikiria kumwomba ampende lakini aliogopa na kisha akasema haikuwezekana. Walipokuwa wakiondoka, umeme ulikatika kampuni na Haoliang aliogopa, akimshika Guli kwa ukaribu. Guli anakuwa na msongo wa mawazo kutokana na ukaribu wa Haoliang na anamchukua kwenda kwenye gari hali akiwa na wasiwasi. Katika hali ya udhiki anafungua tai yake na Haoliang akihisi kwamba ana ugumu wa kupumua, anafikia kufungua shati lake. Inaendelea episodi ijayo. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kulaiki hapa hapa Mrembo Swahili.